Ama kweli wewe ni Nagwa. Yaani Nagwa ni mtu ambaye siosikia kikwetu. Umefuata nini hapa? Nakuuliza wewe Nagwa, umefuata nini? Unahitaji dola yangu? Hivi wewe unataka nikufanye nini? Nitakufanya kitu kibaya mpaka huu ulimwengu unishangae kama mimi ni ustadhi wa aina gani. Naomba muondoke. Toka Nagwa!
Oya Kijibwa. Oya Kijibwa. Oya mwanangu Kiza. Oya ndo mmefanya nini askari wangu mwanangu? Nasikia jana blaza kawakanda, sio mmekunya nini mwanangu? Mbele ya blaza rafiki yangu, sio mmemtibulia kitu gani blaza? Ndio maana ile kafa. Oya, hajamaa ndio ujue blaza unajua. Mimi sikuficha mwanangu Kiza, oya Kijibwa. Oya ujue blaza kama ende ndio maana amewakanyagia akawakanda. Nyinyi mjangia rafiki yangu mnakunya hadi nyumbani ndio wazo lenu hilo. Kunya mbali. Nyumbani pa kujificha.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe mazingira yote wajui ujue mboi ujue. Wewe mshamba. Sikiliza wewe. Jana tumekula mali ujue. Tumekula mali. Oa tena hapa hapa mwanangu hapa hapa mimi na mwanangu Kiza huyu hapa mzee wa giza. Akiza mzee wa giza huyu hapa huyo mwanangu. Tumekula mali. Hapa hapa tumemletea kamkubwa. Oa. Kamkubwa mwanangu katupola mali, katupiga mibao hii.
Ah.
Oa.
Sasa nyie mtakuwa mmeenda longi. Ndio maana.
Tena longi ujue mboi ujue maisha ya kweli ujue.
Sasa nini sasa atakupigaje?
Sasa longi vipi, salongi vipi?
Sasa atakupigaje?
Sikiliza, sisi tumeuza roho ujue maisha ya kweli ujue. Nyie vinega nini? Kausha! Kausha. Tumeuza roho ujue mwanangu, tumeuza roho, tumekanyaga mali, tumemletea kamkubwa, hapo maisha ya kweli kachukulia poa. Hapo nyinyi mnachukulia poa, hawa sikiliza.
Oa wewe Kijibwa.
Nini sasa? Mimi napendisha namba ujue sekunde za mwisho ujue.
Kijibwa basi. Oa kausha basi hapa maskani tuongee.
Nitamchenjia ujue yule pale kamkubwa ujue yule pale ujue mimi si mwandaki hata kidogo ujue.
Oa Kijibwa. Kijibwa.
Mimi sio mtoto wa Mungu, mimi mtoto wa Shetani. Wewe mimi mtoto wa Satani.
Oa Kijibwa. Kijibwa. Oh. Kausha. Tula. Tula. Oa. Kapo ujue mleta complain ujue. Ushapiga kelele mara kibao na sikiliza hapo mjui mimi sianzo kwa nazo ujue. Unajua?
Kabisa.
Ujue mimi nimekanzwa na brother ujue hapo nyinyi mnachukulia poa, mnachekelea, mnaongeongea maskani au mnataka tupige kelele mpaka brother akitokea tuone nini ajue tunamuongelea au sio? Hapa kwenyewe nitasikilizeni ujue. Brother akasema anakuja. Unajua? Hapa nyewe namsikilizia haya akija tuge mipango tukasilimishe. Acheni kuongeongea tantalila. Kausha. Tula. Kausha.
Dada. Dada. Habari? Sogea sogea huku. Usiniogope. Mimi nipo kwa ajili ya usalama wa raia wote.
Mzima.
Hata nililotaka kukwambia nimesahau. Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mariamu. Mariamu, mama aliyemzaa Yesu. Sasa wewe sio Mariamu. Kuanzia leo utaitwa Maria Rosa. Sawa? Unajua mtoto mzuri sana. Yaani kwa jinsi ninavyokuangalia na urembo wako, haki ya mama na pia umezaliwa siku ya weekend. Mungu kakuumba siku nzuri ya weekend. Sasa sikiliza. Mimi naitwa Afande Njiwa.
Njiwa Mududu. Mimi ndio amiri jeshi mkuu katika mtaa huu. Yaani kuna vijana wale wa kukabakaba sijui nini. Ukikabwa niambie. Mimi namaliza. Niko vizuri. Napiga kareti. Niko vizuri. Sawa? Samani Maria Rosa, hivi wewe ni mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa mzee Mangitu.
Mangitu? Ah, swaiba wangu huyo. Rafiki yangu tena ustazi wa ukweli. Ana mbambamba huyo. Namkubali sana. Lakini mbona sikujui?
Mimi ni mgeni.
Mtoto mzuri sana. Sasa sikiliza, mimi nitakuwa nakuja pale nyumbani kwenu, nakuja kukusalimia, nakuja kukutembelea, sawa eh? Umeelewa eh? Asante sana. Ah, katoto kazuri aka. Ai, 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 ai. Au, au, ah, ah, ah. Akia mama mama.
Samani kakaangu.
Bila samani.
Haunijui, sikujui. Ila hapa nimekuja kwa sababu hii moja tu. Kaka, kaa na mke wako. Tena mweke chini kabisa, umfunde. Kama akufundwa kwa huko, wewe ndio umegawa mamlaka. Kwa hiyo kaa naye chini vizuri, uongee naye. Maanake haiwezekani akutana na watu njiani, anawasimamisha, "Hey, simameni, simameni hapo hapo." Jamani, hivi njia ina mipaka?
Haina mipaka.
Na bahati mbaya hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake. Hivi mimi nisipite katika huu mtaa, yeye amekuwa nani?
Da. Kiukweli asante sana kwa kunielekeza yote haya. Na pia napenda kukuomba samani sana kwa yote yaliyotokea. Naomba nisamehe.
Sawa.
Hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Nira.
Wow, na jina zuri sana.
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao.
Sasa naona umezunguka mtaa mzima, umekosa wanaume, si ndio?
Ukijifanya mswahili.
Unaamua kuchukua wanaume wa watu.
Hivi wewe kwa mwanaume gani kwanza, kwa mfano hapo unavyomuona?
Mwanaume gani?
Hiki kisiki cha mpingo?
Hey, kwa mume gani eh? Sasa mimi nitakuonyesha kama mwanaume gani. Yaani wewe
Kwa kipi? Kwa kipi?
usinishike nikwambia.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe niache nikwambia.
Naomba utulie.
Wewe unichanganye kwa lolote.
Naomba utulie. Naomba
Yaani unichanganye kwa lolote.
Niache nikwambia, niache.
tulie. Naomba tulie. Mbona unakuwa na matatizo wewe? Mbona unakuwa na kisirani time zote? Tatizo ni nini?
Yaani wewe nitakuonyesha.
Tatizo ni nini? Mbona unakuwa hivyo wewe mkorofi time zote unakuwa na kisirani tu? Mbona unakuwa na kisirani? Yote ya nini haya?
Si umenianzisha? Si umenianzisha?
Wewe ndo bingwa kuongea unazi eh? Sikiliza. Kwa hiyo mwanangu wewe ndo askari kidole yani. Kwa hiyo ndo mbea wa shughuli zote zinazofanyika kitaani omboi. Msela Nonda. Sikiliza. Sikia. Wewe chula wapi kwani omboi?
Ah.
Chula Kinondoni, chula Temeke, chula Ilala.
Jangwani.
Sasa kwa tulia.
Ai.
Kwani unaenda long?
Ai. No.
Kwani unachukulia sana vitu poa poa?
Basi ameisha.
Haya, nani anakuambia shughuli za watu zipeleke sehemu za watu?
Yaani kodi ziko zimetoka kwa mwenyekiti. Alafu mimi nikawa nazuia, nitamaliza mwenyewe.
Aha. Kwa mnamuona huyu shughuli?
Wa mkanyage kamkubwa.
Ziptulia wai, kesi naimaliza mwenyewe. Kwa mboi, sikiliza.
Ai.
Kwa mboi ndo unatoka unaenda kutuongelea si vibaya kwa mwenyekiti. Unaongea ndombolo zako kwa masela. Kwa unataka masela waende jela sababu yako.
Basi aishe.
Wewe huo mshamba.
Kipikipiki posta hiki.
Vipi?
Chukua time. Chukua time mboi. Vipi?
We kenge wewe.
Tembea basi.
We kabila gani?
Tembea.
Msengelema.
Wewe nini wewe kipipi posta wewe?
Wewe.
Wewe nini?
Mbuzi.
Huyu mwenyekiti, mimi nimepita hapa, kuna jambo ambalo linanishangaza sana. Mwanangu alikabwa na wale
Huyu binti yako na
huyu amemkaba, wamekutana huko njiani wakamkaba, wakampola mtandio wake, akachukuliwa simu, akachukuliwa na hela 20,000. Anarudi hapa analalamika, baba nimekabwa na wauni. Baada ya muda mfupi wauni walikuja. Wamekuja na vile vitu walivyochukua kwa mwanangu. Wanakuja hapa wanarudisha. Huwezi amini mwenyekiti, nilishangaa kwanza. Kwanza nilishtuka. Alafu nikawa nashangaa, wao wamerudisha vitu inakuwaje? Kwa hiyo kitu ambacho kinanichanganya sana hicho. Naogopa mwanangu asije akafanya kitu kibaya. Maana ninaamua leo kuita kuelezea haya. Wewe ndio kama mwenyekiti katika huu mtaa.
Hili jambo linashangaza. Mwizi akukabe, akuibie, halafu avirudishe vile vitu. Kuna kitu. Kwa sababu mimi nadhani mara nyingi wakisha kuwa wameiba, hiyo ndio imetoka. Sasa mimi nafikiria hapa kwa akili yangu, lakini isije kuwa kuna mtego fulani wameutega. Baada ya kurudisha kuna kitu kingine wamekipanga cha kuja kufanya. Huu ukawa ni mpango kazi wao. Lakini nisikutie mashaka. Tufanye kitu kimoja. Kukukwasa tu uambie huyu binti aachane nao kabisa, ukaribu nao. Yaani tena yani asiwazoe kabisa, awe tofauti nao kabisa. Kwa sababu wakati wakamletea shida nyingine unajua. Ukaona wema kumbe sio wema wale. Wameiba wakarudisha, wameiba wakarudisha, ukajua kwamba ni wema, wana mpango wao mwingine. Hilo ni angalizo kaka.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa na nitajaribu kumsisitiza pia mwanangu.
Sawa sawa. Haya, nikutakie wana.
Haya. Bana, karibu sana.
Haya, sawa.
Karibu sana.
Haya.
Karibu.
Salimie bwana bibi.
Haya, haina shida.
Aso unakosa kitu gani kwangu? Eh? Unakosa kitu gani kwangu? Naona sasa hivi umeamua mchukue mwanamke ambaye aendane na mimi, si ndio eh? Nikimwangalia yule mwanamke na mimi tofauti. Hebu niangalie kwanza nilivyo. Niangalie vizuri. Umeniona? Umeniona? Mimi naye tunaendana? Naongea na wewe. Mimi naye tunaendana?
Sikiliza mke wangu. Naona unakuwa umefika mbali, umenifahamu? Hapo hivyo unaponizania mimi sivyo nilivyo, umenifahamu? Yule mtu ni mgeni. Hapa mtaani ni mgeni. Kanikuta mimi ananiuliza. Sasa nashangaa unaanza kunifikiria vitu ambavyo kwa tofauti kabisa. Sivyo hivyo nilivyo. Mbona unafikiria vitu tofauti?
Sasa mimi ndo Chiku. Mimi ndo Chiku, mtaa mzima unanijua. Umelianza, mimi nalimaliza. Yaani kama umejua wewe mbele, mimi najua nyuma. Ha! Kimya kimya za ngwea. Hamna ngelembe ngelembe.